Wakaingia uvunguni kwenye tairi ya nyuma, sasa ndio vichwa sasa vikabamizwa hapo, utu nani ubongo huo kijaa hapo.
Yaani baada ya kufika pale ni kwamba wazazi wangu nyumbani wakaambiwa kwamba huyo hapo naye huyo Machombo kwamba naye kamalizikia huko. Yule sasa ndo kapelekwa nyumbani, yani mwili wa marehemu ushapelekwa nyumbani. Wanapelekewa taarifa nyingine, wanaambiwa Machombo naye huko kashamalizika. Kwa hiyo baba mzazi ndiyo akasema kwamba kama huyo naye kashamalizika huko, inabidi huyu mmoja azikwe leo, mwingine ambaye ni Machombo azikwe kesho, kwa sababu hawawezi wakaondoka nyumba moja leo kwa siku kwa watu wawili kwa pamoja. Kwa hiyo tumzike huyu Machombo naye tumzike kesho, kwa taarifa alizopelekewa kwamba na mimi nishamalizikia.
Ni siku 40 leo imepita sasa toka msiba ambao uliwakuta mkiwa katika ile ajali.
Ndio, ndio.
Hebu tuambie hali halisi, mlikuwa mnatoka wapi, mnakwenda wapi, na hapo katikati ikatokea nini? Karibu.
Mimi sikurushwa kule. Yaani mimi nimewapanda wale wenzangu, wao si ndio wa kwanza kukanyagwa vichwa. Mimi huku nyuma ndo nikaingizwa kwenye uvungu wa gari. Mwenye gari ikabidi asogeze gari kule mbele ili aangalie na mimi huku nyuma nikoje. Nilivyosogeza gari nikachukua, nikapata ujasiri wa kuangalia, kuna kaona simu pale chini, simu yangu ndo nikaichukua nikapigia simu nyumbani. Nishafunika mpaka nguo, yani nimefungua tenge langu nikawafunika. Nishawaona washafachuliwa tayari. Yani nafunika huku napiga simu ikiwa nishafunika tayari. Na kile
Ukitoka chini ya uvungu wa gari.
yani pale nilivyoinuka pale nilivyoburuza kule ndani. Gari inamalizikia, ujue mimi nimekaa hivi. Niko hivi. Gari inamalizikia inaenda huko. Kwanza vile wakati napiga kelele, nikachukua tenge langu lile ndo nikafunika wale watu, maana zile sura zikawa hazionekani. Vichwa vile vimebananishwa, alafu ule ubongo ukawa uko chini na mwingine ukawafunika mpaka nyuso zao. Yaani kiasi kwamba wewe unayetokea kule huwezi ukajua huyu ni nani.
Ni siku 40 leo imepita sasa toka msiba ambao uliwakuta mkiwa katika ile ajali.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie hali halisi, mlikuwa mnatoka wapi, mnakwenda wapi, na hapo katikati ikatokea nini? Karibu.
Sisi tulikuwa tunatoka mjini tunaenda kwa Diamba. Kufika pale darajani tukakutana na gari ya lori la mafuta. Tunafika pale mbele karibu na nyumba za Wachina, yule kijana anaomba saiti. Dereva akawasha taa nyekundu. Bado akawa kwamba hajatupisha. Tunaendelea, tuko naye tu, tunapanda naye mlima. Kufika juu kwenye kibao kile cha NMB, kijana anaomba tena saiti. Yule dereva akawa anawasha taa tena nyekundu. Kuna vijana wengine akaomba saiti wakapita. Sisi akawa na lile gari linavuta mafuta sana. Yule kijana dereva wetu sasa akasema, mama, huyu dereva mbona hatupi saiti? Nikamjulisha kikuwashia taa za njano ni dharau, lakini hii nyekundu kwamba ni nani hii nyekundu ni sehemu ni mbaya. Tunafika pale eneo la tukio kule juu, kumbe kuna kuja fuso ambaye imeiva sana. Sisi sasa huyu dereva wetu wa Toyo hakujua. Dereva huyu wa lori akawa kama anapisha kidogo, anarudi kushoto. Alivyorudi kushoto, huyu dereva wetu sisi wa Toyo akachepuka pale, akajua kwamba akapewa saiti, ndiye akaingia katikati. Alivyoingia katikati akakutana na ile fuso. Ile tairi yake ya mbele ikagusa fuso ile inayotoka juu. Ilivyogusa fuso ile inayotoka juu, tairi yetu ikachotwa, ndo tukaingia kwenye uvungu wa gari. Kwenye uvungu wa gari pale sasa ndio sikuelewa kilichoendelea. Baadaye alivyopeleka gari kule mbele, ndio nikajishtukia mimi niko kule mbele, yani kwamba nimewapita wale wenzangu, mimi niko kwa kule mbele. Lori ya mafuta ndio ikakanyaga vichwa vyao. Kilichofanyika hapo ndio mimi nikanyanyuka, nikaangalia kule kwenye uvungu, nikaona simu yangu, nikachukua simu, nikaanza kumpigia mamangu.
Maana ndio wa mwisho kumpigia wakati naongea naye tukifika darajani nikimwambia mama tunakuja, akasema sawa. Nikachukua simu nikampigia. Nilivyompigia mama nikapokewa na mdogo wangu. Akanipokea, nikamwambia mwambie mama sisi tumepata ajali na hapa tulipo dereva wangu na mdogo wangu wameshafariki. Maana tulikuwa pikipiki zile zilikuwa mbili, ambaye mdogo wetu wa mbele yeye ana pikipiki nyingine, wao walikuwa mbele. Nikampigia nikamwambia uko wapi? Asema sisi tumeshafika nyumbani. Nikamwambia naomba mrudi nyuma, sisi hapa tulipo tumepata ajali na hapa nilipo mimi wenzangu wameshafariki. Ndio akasema sawa. Napigia mwingine naye nikamwambia nimepiga simu tatu. Ile simu ya tatu sijamaliza kuongea ndio na mimi nikawa nimepoteza fahamu. Ndio.
Hali ilikuwaje kwa hospitali baada ya kufika?
Hospitali nilivyofika mimi sijaelewa, mpaka nafika hospitali hivi najua kwamba niko hospitali hapa na siku ya tatu. Pale nilikuwa sijielewi kwa sababu nilivyoona lile litukio kwamba likiwa kila mtu akinifuata pale akiniambia pole, mimi ninakuwa nazidi kupoteza fahamu kwa sababu ya lile tukio niloliona. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe tu, kwa sababu nilikuwa sijielewi, yani hata huko kunyanyuka mpaka napiga zile simu, yani sielewi tu, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kanipa nguvu hiyo. Kwa kweli kikundi chetu kilikuwa kinaendelea tena sana tena sana, kwa sababu tulikuwa tunaenda mpaka Dodoma, Dar es Salaam, Dodoma, Tanga, Arusha, mpaka Mbeya tumefika kwa ajili ya ngoma yetu, ngoma ya asili. Kwa Kizigua inaitwa Machindi. Kwa sasa hivi kwa sababu nimepata pengo kubwa sana, kwanza bado sijajisikia, sijapata nafuu vizuri. Sasa hivi hata kutembea kwenda dukani bado sijaweza, siwezi. Mimi nawasisitiza tu kwamba bodaboda wawe makini na kazi yao.
Unaambiaje sasa wadau ambao wanakufahamu, umeshakwenda Arusha, umeshakwenda Dodoma, kuwapa taarifa kwa maendeleo yako yanaendeleaje na yote nataka kukuona, wape hata japo namba za simu.
Kwanza nashukuru sasa hivi sio hali ambayo nilikuwa nayo hospitali. Mpaka sasa hivi nimerudishwa nyumbani kwamba nina kaunafuu. Nawaomba wadau wangu mwenye kunihitaji anisalimie, anijue kwamba ninaendeleaje. Namba ya simu ni 0657 51 42 79.
Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV.